Tukielekea huko katika Mashariki ya Kati, wanajeshi 70 wa Israel wameangamizwa katika shambulio la ardhini la Lebanon. Zaidi ya wanajeshi 70 wa Israel wameangamizwa na askari na maafisa zaidi ya 600 wamejeruhiwa katika shambulio la ardhini la jeshi la utawala wa Israel huko Lebanon. Wapiganaji wa harakati wa Hezbollah ya Lebanon wameharibu vifaru 28 vya Merkava, tingatinga 4, gari moja la kivita na ndege kadhaa zisizo na rubani na zenye marubani. Ripoti zinaeleza kuwa jeshi la utawala la Israel limepata hasara kubwa katika vita vya ardhi huko Lebanon. Taarifa zaidi zinasema kuwa wanajeshi wengi wamejeruhiwa huku baadhi yao wakiwa mahututi wakati wa makabiliano hayo yaliyofuatia mashambulizi ya kuvizia ya Hezbollah, na kuongeza kwamba kuna udhibiti mkali uliowekwa na jeshi la Israel katika eneo yalipojiri mapigano hayo. Wakati huo huo, wapiganaji wa Hezbollah ya Lebanon wamesema wameshambulia kwa makombora kadhaa viwanja vya ndege vya Ben Gurion na Ramat David katika maeneo yanayokaliwa kwa mabavu na Israel yaliyopachikwa jina bandia la maeneo ya Israel. Siku ya Jumanne ya wiki hii, Hezbollah iliweka rekodi ya kutekeleza operesheni 39 katika muda wa siku moja, kulenga ngome, vikosi, shabaha, zana za kivita, vitongoji na kambi za utawala wa kijeshi wa Israel katika maeneo ya Palestina inayoyakalia. Hata hivyo, katika maeneo ya kusini mwa Lebanon, Hezbollah haijanyamazia kimya jinai za utawala wa Israel za kulenga raia wa nchi hiyo. Tangu wakati huo imeshatekeleza operesheni kadhaa za mashambulizi dhidi ya ngome na vituo vya utawala wa Israel. Hata hivyo, wapiganaji wa Hezbollah wa Lebanon wanadai kushambulia kwa makombora kadhaa viwanja vya ndege, lakini mtandao wa Sahab umelinukuu shirika la habari la IRNA na kuripoti kuwa televisheni rasmi ya utawala wa Israel imetangaza leo kuwa sauti ya milipuko imesikika katika mji wa Tel Aviv na uwanja wa ndege wa Ben Gurion umefungwa. Vyombo vya habari vya Israel vimeripoti pia kombora jengine limelenga uwanja wa ndege wa kijeshi wa Ramat David katika eneo la Maraj bin Amer mashariki mwa mji wa Haifa, eneo la Palestina ambalo linakaliwa na Israel. Kwa mujibu wa televisheni ya CNN, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alichelewa kuondoka Tel Aviv kufuatia kulia kwa ving'ora vya hali ya hatari katika mji huo. Kufuatia mashambulizi hayo, ving'ora vya hali ya tahadhari vimelia pamoja katika kitongoji cha walowezi wa Kizayuni vya Masaf Am Ankafar Gilad katika sehemu ya mashariki ya mpaka wa pamoja wa Lebanon. Milio ya kengele za tahadhari imesikika pia katika kitovu cha Palestina katika maeneo hayo ya Tel Aviv. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, baada ya kurushwa makombora hayo kuelekea Tel Aviv, Israel walijawa na hofu kubwa na kukimbilia kwenye maficho yao, ambapo kadhaa miongoni mwao wamejeruhiwa kutokana na msongamano na mrundikano. Pamoja na kuthibitishwa kuwa makombora hayo yamerushwa kutokea Lebanon, duru za Israel zimedai kuwa makombora mawili yalirushwa kutoka Tel Aviv yamenaswa. Jumanne, Hezbollah iliweka rekodi ya kutekeleza operesheni 39 katika muda wa siku moja, kulenga ngome, vikosi, shabaha, zana za kivita, vitongoji na kambi za utawala wa Israel. Jeshi la Israel limetangaza katika taarifa iliyotolewa Jumanne usiku kwamba Hezbollah ya Lebanon imerusha ndege zisizokuwa na rubani na makombora karibia 150 kuelekea maeneo ya utawala huo. Septemba 23, jeshi la utawala la Israel lilianzisha mashambulizi makubwa katika maeneo mbalimbali ya kusini mwa Lebanon ambayo yangali yanaendelea. Hezbollah ya Lebanon haijanyamazia kimya juu ya kile kinachofanywa na Israel, hasa katika kulenga raia wasiokuwa na hatia. Inaelezwa pia Israel imerusha karibia makombora 50 kwa dakika chache tu. Israel imetwanga kwa zaidi ya makombora 50 katika kipindi cha dakika mbili. Jeshi la utawala wa Israel limetangaza kuwa maeneo ya Al-Jalil ya kaskazini mwa ardhi ya Palestina zinazokaliwa na Israel yamepigwa kwa makombora 50 katika kipindi cha dakika mbili tu. Hii ni kwa mujibu wa televisheni ya Al-Alam ambayo imetangaza habari hizo siku ya Alhamisi na kusema kuwa zaidi ya makombora 50 yamevurumishwa kutoka Lebanon na kupiga maeneo ya Al-Khalil kaskazini mwa ardhi ya Palestina ambayo yanakaliwa na Israel.
Wakati huo huo, redio ya utawala wa Israel imenukuu matamshi ya afisa mmoja wa kijeshi wa Israel akikiri kwamba kwa mara ya kwanza tangu vianze vita kati yao na Hizbullah, harakati hiyo ya mapambano imeyashambulia maeneo ya Al-Khalil kwa zaidi ya makombora 50 katika kipindi cha dakika 2 tu. Chombo hicho cha habari cha Israel kimekiri kwamba watu wanne wamejeruhiwa vibaya katika shambulio hilo. Utawala wa Israel unachuja mno habari zinazohusiana na vipigo vinavyopata kutoka kwa wanamapambano wa Hizbullah, lakini pia na wale wa Hamas pamoja na Houthi. Hakuna chombo chochote cha habari cha Israel kinachoruhusiwa kutangaza habari yoyote ile bila ya kupitia kwanza kwenye mchujo mkali wa jeshi la Israel. Kabla ya hapo, duru za Israel zilikuwa zimetangaza kwamba ving'ora vya hatari vinasikika mapema siku ya leo alfajiri, vikilia mfululizo katika maeneo 17 tofauti ya Palestina, maeneo ambayo yanakaliwa na Israel. Ving'ora hivyo vimelia kutokana na wimbi la makombora la Hizbullah yaliyokuwa yanamiminika kwenye maeneo ya Wayahudi. Mtazamaji wa The World News, hayo ndiyo yanayojiri katika Mashariki ya Kati. Nawe unayo nafasi ya kulike, unayo nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Jina langu ni Adamu Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, utakuwa ukifahamu mengi yanayojiri ulimwenguni kupitia The World News.